Wakati wa mapito yangu niliona mchungaji kutoka Tanzania akilia kwa machozi kama mtoto, akaanguka pale. Kuna mtu anakumbuka? Mungu ataondoa hawa kwanza, ataleta wengine kutoka mbali. When you are okay, they love you. They don't love you. They love your property. They love your land. They love the way you give out money. They don't love you. They love your pocket. They don't love you. They love your generosity. They don't love you. They love the way you give out money when you are abroad. They don't love you. When they welcome you at the airport, they don't love you. If they love you, they must show it at your grave. They don't love you. Yesu peke yake ndiye alisema hiyo harufu nataka niisikie, toweni hilo jiwe. Na wakasema your friend is dead. Kumbe hakuwa rafiki ya Martha na Mariamu, walikuwa mandugu lakini hawakuwa marafiki. Kumbe Yesu ndiye rafiki wa kweli. Your friend is dead. Sisi tumeshindwa, wewe ungekuwa hapa angelikuwa. Yesu aregeshe uhai wako. Wote ni wanafiki, wote ni wanafiki, wote ni wanafiki. I ask you one question, you who live abroad. Kwa nini ulipokuwa hapa nyumbani haukupigiwa simu? Sasa hii unakaa ng'ambo, watu wote wanakupigia simu. Why? Why? Watu wote wanakupigia simu sababu unakaa ng'ambo. My daughter, unaelewa? Eh. Remember the man whom you took from Burundi to Europe, Australia. Na alipoenda huko akabadilika. She loved that man loved Australia, not you. Wanafiki. Mungu atakupa ndoa na hawatawahi amini. Na wataona tu. Wataona tu. Na wahubiria injili, najua inakwaza wengine, lakini nisikie. Huo mlango wako watu wengi wanaingia. 10% ni wa kweli, 90% ni wanafiki. Wanapenda chakula na pesa unaogawa kila siku. Unakaa kama rais akienda mahali, hata wale ambao hawakumpigia kura wanamuimbia. Wanafiki kweli. Ulipokuwa unatafuta kura walikuwa wanakutukana, umekuwa rais sababu wanajua utafanya kitu. Hawakuimbii rais, wanaimbia mfuko. Hawakupendi Rais Ruto. Hao watu ni wanafiki. Walikuita mwizi, walikuita mkora, nakwambia tu rais. Lakini saa hii Mungu amekuinua. Jaribu kusafiri uende maeneo ya kwao. Mungu atakuinua hata katikati ya wale ambao walikusema vibaya. Lakini rais wangu, usiweke moyoni. Tupa huku, tupa huku, saidia. Amen. Na kufundisha kile kinakusaidia. Ili ukiinuliwa usifikirie wote wanaokuita Bwana Bwana ni marafiki. Kuna watu nimekuwa nao hapa wachungaji, nikawafungua wakawa wananiita daddy daddy daddy. Nilipowafungulia branches wakawa wanyama. Lakini kisima hakistahili kulalamikia mitungi. Mitungi itakosa mafuta, lakini kisima haikosi mafuta. Usilalamike, usilalamike. Amen. Mtu ameelewa kile nimehubiri? The dead is, the dead is and alive, and alive, and the dead is back.
Ushafikia mahali ambapo watu wanajua sifa zako ni mbaya. Yesu, usiondoe jiwe. Hiyo jamaa ako na harufu mbaya. Siku moja watu waliketi kwa mkutano, wakaambiwa tunataka tumwalike Pastor Ezekiel. Wakasema Pastor Ezekiel sifa zake ni mbaya. Sijui kama ushawahi kuwa na harufu mbaya. Amen. Huyu anayetembea katikati yako was once a dead man. They buried me alive. They framed me. They buried me alive. They framed me with the most heinous act. And they said, he has done it. He is the culprit. He is the man himself. In every media station. Mimi sijui wamekuweka wapi. Nakwambia wengine walienda mpaka wakapanda juu ya ghorofa ile unaona ile nyeupe. Watu wa media ndio wachukue. Sasa hii ninahubiri siwaoni. Na waliopanda mpaka huko, ukitaja jina Ezekiel wanasema no, usitaje hilo jina katika hii media station. You are going to be back today. Kuna watu wanakuchukia silently. Siku ile umefufuka ndio utajua why they were making loudest announcement. Sijui ushawahi kutangazwa na mtu na anatangaza kuliko wengine wote. I know I'm talking to somebody. Ukiamuka ni wewe. Watu wakienda kulala saa 3 usiku news ni wewe. Badala ya kuweka matangazo ya rais wanaanza na wewe. Mchungaji matata. Watu hawana haja na kuwatch news. Wakianza story ya ndoa yako wanatangaza mpaka walale, na wataota wakitangaza. Wataota pia ukifanikiwa tu. Mimi sijajua yako ni gani. Ambapo ukitembea watu wanageuka wanakuangalia. Ni yeye. Yaani umekufa mpaka kupita kwako ni harufu mbaya. Ukipita hivi wanafuata sababu uko na harufu ya sifa mbaya. Yesu anakuja leo, leo tu. Everything that you lost will be back. Everything that you lost will be back. Yale uliyoyapitia yote ni kutangazwa. Yesu alikuwa anakutangaza. Sasa amekuja leo akutangaze upya, my daughter. Hapo kwa kaburi mahali huko uanze kucheza na kurukaruka. Jeneza litapasuka, na hata wasipotoa nguo ya matanga utaamuka naye. Yesu ataambia hata mkikataa kutoa hiyo nguo, mvue nguo ya matanga. Haleluya. Haleluya. Nani ako na historia mbaya zaidi? Hiyo ndio imemleta Yesu kwa ibada hii. Aliyesamehewa sana hupenda sana. Hiyo ndio maana unaona wengine wanatoa kuliko wengine.
Mpaka wengine wanalalamika, hiyo matoleo yote hiyo matoleo yote ni kupoteza, kwa sababu hajui Yesu amekutoa wapi. Hajui kaburi linakaaje, hajui utasa ni nini, hajui kuwekwa kwa gazeti on Sunday watu wanakusoma nyumbani na kazini. Hajui watu wakitoka kazini wanakimbia nyumbani waone latest news about you. Hajui. Hajui wakati dada zako wote wameolewa na wewe hauna ndoa. Hajui wakati watu wote wamezaa na wanakuambia unaharibu pesa za ndugu yangu. Hajui wakati ulikuwa umeinuliwa na ukashushwa. Hajui how painful it is. The dead is back and alive. Wasiokujua watakujua, wasiotaka kukujua watatamani wakujue sasa. Wasiokuwa na haja na wewe watakuwa na haja na wewe. Wasiojua kwako watakuja wajue kwako. Waliokupuuza watakuheshimu. Kuna vita unapigana navyo na hakuna mtu amewahi pigana, utashinda. Don't fear, utashinda. Kilichoua babake Lazaro na mamake Lazaro, Lazaro peke yake alishinda. Wewe peke yako utashinda kile kilichowashinda wengine. Haya, haya. Haleluya. Kuna mahali watu wa kwenu hawajafika na hicho kitu kimekupiga, utafufuka na utapita. Kuna nyumba haijawahi jengwa kwako, itajengwa na wewe kwenu, na historia itaandikwa upya. The dead man is back. Wengine utawapata kwa shamba wakigawa shamba lako, watakimbia bila kuangalia hata surveyor ni nani. Surveyor atakimbia akielekea kwake, land grabbers wataikimbia, marriage grabbers, children grabbers, money grabbers, umbea. Redio zingine zitakosa vitu vya kutangaza, sababu walikutangaza vibaya na hawawezi kutangaza vizuri. Wataulizwa, mnatangaza nini hiyo? Na ile mliotangaza ni gani? Kwani mmechanganyikiwa? The dead is back. Wengine watasikia unaenda nyumbani, watahama wiki 2 mpaka utoke nyumbani, sababu walitangaza huko mjini umeishiwa, na unaenda na gari ambao hata ikikimbia hakuna sauti. The dead is. Walikutangaza ukiwa ulikuwa na ni mwembamba kama Pastor Ezekiel, unarudi ukiwa na afya, hata ngozi ya mwili wako imebadilika. The dead is. Kuna watu walikutangulia kuzaa, lakini watakuja benchmarking kwa ndoa yako. Watatamani wazae tena watoto wao wafanane na wako. The dead is. Maana Yusufu atakuwa bora kuliko wengine wote. The dead is. Hallelujah. Salimia watu watatu, mwambie nakupenda for free siku ya leo. Uwe umeolewa hujaolewa, I love you for free.
Chawi wa baba Labani. Raheli utazaa mtoto mmoja. Nyota, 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 nyota. Raheli, Raheli, Yusufu anazaliwa. The dead is back. Salimia mtu mwambie zaa hata 20 ukitaka. Nitazaa mmoja utanisengenya. Amen. Najua watu wamejenga kwenu, watatamani wavunje hizo ambazo wamejenga mbele yako, angalau waanze kujenga kama wewe. Haleluya, haleluya. Amen. The dead man. Injili yangu ilipoanza kujulikana Kenya, watu wa kwetu waliniwekea curfew. Ukija kwa kanisa letu, maana hizo nguvu zako hatuzijui. Nikajaribu kuwabembeleza, jamii ndio imenibatiza, niko na cheti cha ubatizo. Wakaniambia hiyo cheti ni kama title deed. Oh. Kuna mtu amekataliwa na kanisa, watakuja wakuomba mchango, watakuomba mchango. Say yes, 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 yes. The dead is back and alive. I tell you the truth, I'm not lying. Nilikataa kuenda nyumbani. Wakasema ukatae ukubali, tunapeleka feri nyumbani na tunajenga barabara nyumbani. Na wakapeleka feri na wakapeleka tingatinga na wakajenga barabara ya kuenda sehemu ngapi? Sehemu moja ni nini? Sehemu moja ni kanisani, sehemu nyingine ni kwetu. Na wakaongea na area OCPD na OCS, wakapeleka mapolisi kwa kina Pastor Ezekiel walinde hiyo boma mpaka aje. Nikasema mapolisi walionibeba wanalinda babangu. Siku hiyo babangu alipewa na Land Rover ya GK. Aliyetoa amri simjui, sijawahi muona. Na akasema babake Pastor Ezekiel aende na gari, gari si yangu, si ya babangu, na mbele kuwe na police escort. Sema hiyo kitu vile nimesema, escort. Hiyo ni ya Kiluhya, escort. Babangu akanipigia akiwa bedroom akaniambia, mwanangu, kuna mapolisi hapa. Nikasema unashikwa tena? Ninalindwa safari hii, sishikwi. Amen. Historia yako inaandikwa upya. The dead is back. The dead is back. The dead is the dead is. Mpe Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Muulize mwenzako umekufa na umezikwa futi ngapi wewe? Muulize umezikwa futi ngapi? Mwambie unaamuka leo na usipoamuka nitakunyanyua. Beba imani hata yako. Nitakuongezea na imani. Haleluya. Tikisa mtu umezikwa futi ngapi? Wameweka ni juu ya jeneza na juu ya kaburi.
Wengine maisha yao yamezikwa mpaka imeandikwa RIP, rest in peace. Wengine watarudi waangalie kile walichoandika kama waliandika. Wengine nikiwanaona tu vichwa vyenu, wengine waliandika sunrise and sunset. And set down your son before the Lord says it is yours. Ajue kuanzia leo ni saa 5 mchana kwako. The day is back. Birthday and death day. Nani ameandika? Kuna watu pesa zao zitaliwa bure. Walionunua jeneza lako unawajua? Ni wale waliolipa ili utangazwe. Wale wanalipa ili utangazwe vibaya. Hiyo pesa italiwa bure. Mama, kijana wangu hapa amekaa somewhere here. Mama ako hai, hauko jela. Kijana wako hayuko jela, hauko jela. Kijana yuko jela. The dead is back. The dead is back. Kuna vitu vingine Yesu anafanya, anaruhusu usingiziwe vitu ambavyo sio vya kweli ujulikane. Maana hawatangazi mema, wamezoea kutangaza mabaya ya watu. Na Yesu hawadanganye, watangaze mabaya ndio ujulikane. The dead is back. Mtu ambaye akisikia mabaya kwako anaamuka nayo bila kuoga, anaenda bila kuoga, haoshi uso asubuhi meno, anaandika breaking news. Wata break mpaka ivunjike kwao. Hakuna tena breaking news. Hey, wali break news na jina langu kweli. Sijui kama washa break news na jina lako. Unaamuka na hausikii breaking news. Alikuwa analinga ameachwa. Wengine wanasema tulimuonya. Sijui waliokuonya watajificha wapi. Maana naona Yesu akiharakisha miguu yake. Naenda kwa kina Lazaro kufanya nini? Lazarus, come out! Lazarus, come out! Lazarus, come out! The dead is back. Amen. Watu wataona haya mpaka watakubali jina lako litajwe tena, maana hilo jina linawatorment, linawatesa. Maandiko yanasema na Lazaro alipofuka wakasema tufanye nini? Huyu mtu mambo yake inaenea, hatuwezi da watu, amefufua watu. Ufunguliwe mpaka watu waliokusema vibaya waseme hatuwezi danganya. Hii kitu ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli ameolewa, ni kweli, ni kweli amejenga, ni kweli. Haleluya! Wanangu mnaofanya biashara, Tafutwa na maneno na maneno, watume hata KRA, TRA, URA watafanya upelelezi, watagundua biashara yako is genuine na utapewa cheti cha clear of health and life. The dead is back. Mtu anakuchongea mpaka anakupeleka wapi na wapi na wapi. Hamujaonewa wivu kwa sababu walijua umekufa na umefufuka. Sijui kama umenielewa. Wengine mnaenda kufunguliwa mpaka muonewe wivu ya bure. Kuna watu waliwasaidia na vitu, watakuja dai tena haraka, sababu wakati uliishiwa walijua amekushinda akakusaidia. Hawakutaka uinuke, na ukiinuka ataitisha vitu vyake achukue yote. Lazarus is back. Sijui kama mtu amenielewa. Mtu amenielewa? Wakati waliokusaidia wamekusanyika wote, wanakutangaza kwa sababu hawakujua kama unaweza kuamuka. Wakati ulikufa walikuja kwenye kaburi, wamepewa karatasi, walikuwa watu wa kutoa testimony about your good deeds. Mtu ananielewa vizuri? Na wakapewa jina John Mwangi and Elias Katana, watashuhudia uzuri wa Bwana Bernard Wafula. Wapendwa, na majonzi makubwa ninapoona aliyelala hapa nashindwa hata na kusema. Tuliishi naye vibaya vizuri, hakuwa na ubaya na mtu. Huyu mtu nimemkopesha akanikopesha, hata hapo amelala, sina tatizo na yeye, maana tudaiani. Ni muungwana vile alivyolala hapo, ni muungwana. Huyu aliyelala hapo ni muungwana. Alikuwa na milioni zangu 2, lakini kwa sababu ni ndugu yangu, ni muungwana, hata hiyo milioni ni makaratasi. Natamani nione ndugu yangu, kumbe ni mnafiki. Utaamuka na ataenda kotini, anataka milioni zake. The dead is back. The dead is. Usijali, aliyekutoa kaburini atalipa. Kama amelipa uhai wako, atalipa madeni yako. Kumbe machozi yalikuwa ni ya unafiki. Mtu amenielewa? Lakini hayo machozi unayoona kwa huyo, amekuja matanga, na matanga hakukosekani upishi. Lakini ajue kuna ripoti mpya. Nimemuona Yesu tangu asubuhi na tayari ameingia kanisani kufufua chochote kilichokufa. The dead is back. Waliochangia kwamba ubaki vile ulivyokufa kimaisha ni wale wale waliokuwa karibu na wewe, ni Martha na Mariamu.
Wamesema umekufa kabisa, too dead to be raised back to life. Umekufa fafe fifo. Nani amesema? Martha na Mariamu. Akasema ondoeni jiwe nimuone. Akasema Bwana usiondoe, harufu yake ni nani gani mbaya. Hata wa karibu na wewe sana wanasema unanuka vibaya. Hapo ndio utajua rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Kuna watu Yesu kwako yeye binafsi hatumani na hatatuma mtu kuinuliwa kwako. Utainuka bila msaada wa mtu. Atasababisha watu wote waende wote, ndiye aje mwenyewe. Esther, hata ukinyamaza, msaada wa Wayahudi itatoka kwingine. Bwana atawaokoa Wayahudi tu. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. The dead man is alive. Naomba wazazi wako wabakie hai. Jiwe la kaburi lako litakapobingirishwa, wabakie hai, sababu wengine mmefufuka, watu wengine wamekataa kutoa sanda, watatoa kwa lazima. Chochote walitumia kukufunika na kuandika RIP, watavua hayo mavazi ya matanga. Hata kama wanasema unanuka, hata kama ulikuwa umekufa, itabidi hayo mavazi yararuliwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima uanze safari na uishi, na hautakufa ujanani tena. Utalala kwa heshima ukiwa mzee. Hakuna mahali imeandikwa na siku ya Lazaro kufa, maana Lazaro alipumzika. Matatizo ya kwenu yanaisha. Mariamu, Martha, Lazaro yataisha leo. Family deliverance is today. Utakombolewa na dada zako na wazazi wako na ndugu zako na watoto wenu wote. Historia mbaya ya matanga na talaka inaisha leo. The dead is back. Wengine wanakula chapati kwa ndoa yako leo Sunday. Ni chapati ya mwisho. Sikufichi, kula sana, ni ya mwisho. Unahama na hao watoto wako wote. Wengine wamejenga kwa nyumba yako, kwa shamba lako, wanalala vizuri leo peke yake. Saa 6 Mungu wa Musa atatumana, pigo litaingia, wazaliwa wa kwanza watapigwa mpaka muhame kwa shamba. The dead man is alive. He is back. Wengine waliopigwa na wazimu ghafla leo. Mwanaume ataamuka, atapata mwanamke uchi na anatafuna nguo. Akimuita bi. Mwanaume mume wako aliyeenda na mpango wa kando atatoka na bukta peke yake mbio mpaka nyumbani. The dead is back. Wazimu inaenda kuangukia mpango.
Wa kando jeuri aliye kwa shamba lao ataota ndoto mbaya, ataamuka akiwa anaumwa na viungo vyake vyote, na ataota mtu mwingine atakuota wewe, na kama unaogopa aniote mimi. Mwingine akaniambia ninaenda kukutangaza kwa Citizen. Si mara ya kwanza kutangazwa na televisheni kwa mambo ya uongo. Hata Lazaro kufufuka wakuamini, walipanga kwa kama niyo stesheni anayetangaza vibaya, tangazeni. Mlitangaza niko na mochari ambao haiko, hata mkiona hizo zingine mnaweza kutangaza. But the dead is back. Mtu wa Mungu, unaamuka hata kama wataketi na silaha zao, watalala na hawatajua ukiamuka. Wale ambao wamelipwa wakuroge wataambiwa usiku, usiwahi ni Israeli, hata kama uko na madhabahu saba kama ya Balak na Balak. Watu wamebarikiwa. Leo unawekewa alama ya baraka. You will be able to curse you again. Historia yako ibadilishwe leo. Mimi nitapiga makofi huku. Kuna sehemu zingine utakataliwa, itasababisha ujulikane sehemu zingine. Kao sikia habari zako watatamani wakujue na watakujua wema. Lazaro, siku ya nne unatoka nje. Ni mwaka wako wa nne, ni miezi minne, ni siku nne, ni wiki nne, ni leo unatoka nje. Maandiko yanasema na Mungu akamwambia Musa, nenda ukawaambie, today is the beginning of the year for them. Ile miaka yote wamehesabu waachane nayo, ninawapa kalenda mpya. Mungu anafanya kitu kipya kwako, unaanza maisha mapya leo, new life leo. Nimeenda sehemu zingine ni watu wameandika biashara new life, new life, new life, na iwe hivyo new life. Hata kitanda new life, biashara new life, gari iwe gari ya new life, shamba new, afya new life, hata ya kwangu new life. Kuna watu walikuwa wajui Yesu amekubali mambo yaharibike ndio ujulikane kwanza. My daughter, how are you? You are in which class? Form 3. Where do you reside? Where do you stay? Gachie. Gachie ni wapi uko?
Nairobi. Yes.
Okay. Form 3.
Yeah.
Where is your mama?
Yeah, she is.
What have you come for? Mama, sijasema ufungue hizo vitu vyote. Kanini mami?
School fees.
School fees.
Yeah.
Tuombe. Ama ulikuwa unataka kupewa? Zote.
Yeah.
Gani bora, kupewa ama kuombewa?
Kuombewa.
Ha?
Kuombewa.
Nani amekupa hiyo akili? Hiyo si yako. You are too young to know that. Sababu hautapata mara moja, itakuja kila mara. Ukipewa itabidi urudi tena. Nimefungua milango kwa jina la Yesu. Milango mingapi?
2.
School fees na alama A.
Yes.
Baba yako wapi?
Sijui.
Hiyo ndio maana nimewaita watoto wangu. Najua saa zingine mnatamani baba wa kuwapenda. Don't worry. What happened to mama will never repeat itself in your life. I want you to be happy. Are you happy now?
Yes.
From your heart? Okay. How are you? Habari yako?
Mzuri.
Umekuja na nani?
Mama.
Ako wapi? Umekuja wawili?
Eh.
Wawili tu hivi?
Ah ah.
Umekuja wangapi?
Watatu.
Wewe?
Mimi na sister yangu na mama.
Wewe, sister na mama.
Eh.
Dadi yako wapi?
Sijui.
Ibada hii ni yenu. Kilichofanyika kwa hii familia kitafanyika tena kwenu. Nataka niwalee kama simba aliyezaa. Hapeleki watoto wake mjini, wanalelewa jangwani na wanakuwa simba. We are suffered more than enough and we are going to rule in jungle. Not out of the jungle, in the jungle. Sijui kama umenielewa. Ruling in the jungle, hatutoki jangwani. Tunakaa hapo, tutazaana hapo na twala hapo na tutaongoza hapo na tutabarikiwa hapo na tutajenga hapo na tutatawala hapo. Kwa kuhama ni mapepo na wachawi na waganga na mpango wa kando. Salimia mwenzako, mwambie sihami. Kuna mtu ako tayari kubarikiwa jangwani? Sijui kama unasikia vile nasikia. Unachukiwa na unasonga, unapigwa na usikii. Anayekupiga ndiye anachoka, na akikupiga miguu inasababisha unakanyaga haraka. Chochote anachofanya unaongeza mwendo. Tawala jangwani, rule in the jungle. Mwangalie mwenzako na jicho moja, mwambie sihami. Mwambie sihami, sihami. Kuna vitu vitaanza kutoka maishani mwako. Watu wakiokota wataona talaka imeanguka. Kumbe ulikuwa umeachwa, imeisha, unasonga. Utasa umeanguka, umaskini pia imeanguka, vita vimeanguka, kuchukiwa imeanguka, na unatawala jangwani, unatawala jangwani na watoto wako wote na wajukuu. Haleluya! Kuna mtu ako tayari kutawala jangwani? My daughter, how are you? Mama ako wapi? Daddy?
Nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Nimewaleta hapa kimakusudi. Ninawazaa leo hata kama mshazaliwa. I'm giving birth to a new generation. Vichwa ngumu havisikii. Piga oke uhame. Vichwa ngumu, sema choka, lala, bado anasonga. Vichwa ngumu. Lala jangwani, ruling in the jungle. Babangu, hauna shamba la kunitosha kujenga, sijui utaambia hawa nini. Wewe utawaambia hamuna taifa ya mimi kufanyia kazi, wacha niende nionyeshe wazungu kazi. Haleluya. Ungenisalimia mzuri. Nimeona rafiki yangu mwingine, wacha nimsalimie. Niliwaita nikaambia deliverance, my daughter, where is papa and mama?
Ako nyumbani, ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Yes.
Nenda umsalimie apone.
Amen.
Alafu nataka najua umelalaje?
Nilikuwa vizuri.
Ha?
Niko poa sahi.
Imekuwa poa. Baba, imekuwa poa. Amekwambia?
Yeah.
Imekuwa poa.
Ati.
My generation imekuwa poa. Ume sleep vipoa. Sawa.
Mimi natoka Nairobi.
Na, umekaa Nairobi miaka mingapi?
Tangu nizaliwe.
Ha? Tangu kuzaliwa?
Tangu kuzaliwa.
Nairobi?
Yes.
Umezaliwa Nairobi?
Nimezaliwa Nairobi.
Ukasomea Nairobi?
Kawangware.
Ukalelewa Nairobi?
Yes.
Sasa unaishi wapi?
Kahawa West.
Kahawa West.
Yes.
Ukatoa Kahawa,
Nikatoka Kawangware.
Ukaenda Kahawa West.
Kahawa West.
Kare Kahawa West.
Yeah.
Tofauti ya Kawangware na Kahawa West kuna nini?
Tofauti ni Kawangware ni ghetto sana.
Ghetto sa Kahawa West.
Kahawa West ni wako na maisha ya mito.
Mid. Okay. Umezaliwa Nairobi, umelelewa Nairobi.
Yes.
Nataka nikubariki.
Nibariki Pastor.
Kwanza uinuliwe Nairobi, karibu Kahawa West.
Amen. Amen.
Jeuri kichwa
ngumu.
Unasema mpaka uchoke.
Amen.
Unasengenya mpaka ulale. Unachia mpaka usikie unakuwa na heart disease. Bado yuko. Jeuri kichwa. Hafi haraka, hafi polepole. Akikufa anafufuka. Unaua mara 10, anafufuka mara 200. Mwanangu, unafanya nini? Biashara?
Biashara.
Biashara. Mimi unaona niko na biashara hapa? Lakini si unaona mahoteli Mingi.
mingi.
Business nimesomea form 4.
Ni bado.
Mimi nimesomea business form 4. Sijui business. Lakini vigumu kunikona. Mimi nikitaka kuwa na ufahamu nakosa chakula one day. The following kama yote. Pastor Ezekiel anaenda benchmarking wapi? Fasting. Just hata nikiwa na meeting na wewe kesho, siwezi kuja siku ile nimekula. Shinda. Ninafunga jana, nakutana na wewe leo. Jua akili zako zote. Ukiona nimekuja kula, nimekuja na ninakula mahali huko, Ujue kushinda na akili. Sikufichi. Nataka kuficha akili yangu sikuli kwako. Sababu nikikula utanijua. Kula nakuwa bure. Nikifunga na kushinda na akili. Don't try that alone. Utafungwa. Unafunga. Kichwa ngumu, jeuri kweli kweli. Toto, class ngapi mama?
Nilikuwa naingia form 2 lakini sikusoma form 1 ya pesa.
Wazazi wako wapi?
Mamangu ndo huyo hata shule mpaka na nilikuwa nafaa niingie form 2.
Utaenda shule baada ya half term. Mungu atabariki huyu mama. Don't ask where money will come from.
Alafu
Simupokee badala ya kunielezea yote. Uking'ambia vitu vyote unasahau na unatupa hata ile nimekupa. Nani ame death certificate of birth? Okay. Vision Fund. What is that?
Ni mahali nilifanya kazi.
Credit officer program certificate. As what?
Credit officer.
What is credit officer?
Ofisa wa kupeana mikopo. Sina hata moja.
Shindo. Wewe unapeana watu pesa.
Yeah.
Wanafanikiwa.
Yeah.
Wewe hauna.
Mimi sina hata moja.
Certificate of good conduct uko nayo.
Niko na.
Lakini pesa inasema you have a very bad conduct. Certificate of participation, Yehu Microfinance, serving rural Kenya. This is to say, wewe wachana na nguo zangu. Wesley Ngombo. Naitwa Tinga. Wewe ni ndugu ya Raila?
Hiyo ni langu mwenyewe.
Tinga.
Tinga.
Kwani nyumbani ni wapi? Wewe ni wa hapa?
Hapa Chonyi.
Okay. Wesley Ngombo Tinga.
Tinga. Yeah.
Agwambo. Attended training on customer management and business development skills for sustainable business growth. Na hauna business
Kwa sasa
hata saa zile hauna. Certificate of participation Ngombo Tinga. Strategic role and responsibilities of customer service officer. Basics of lending. What are the basics of lending? Okay. Excellent customer care. Introduction to T24 system for customer service officers. Hauna kazi, hauna pesa.
Siko.
Ha?
Siko nazo kwa sasa. Lakini naamini Mungu atanibariki.
Certificate of Merit. Student Congress on Science and Technology. First position. Tinga. Jobless. Baba uko na certificates nyingi sana. Jobless. Umefanya kazi miaka mingapi?
Miaka 10.
Umejenga nini?
Bado sijajenga.
Uko na nini?
Niko na makaratasi tu.
Uko na nini?
Hizi karatasi peke yake.
Peke yake. Baada ya kufanya kazi miaka
Miaka 10.
Wesley Ng'ombo
Tinga.
Agwambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajifunza it is not how long you've been working or how much you earn. Is what spirit do you have to make you a successful person. Wesley, naongea ukweli? You have studied finance management and credit excellence. Uko na madeni?
Yamejaa kila upande.
Uko na wapi?
Kuna mahali na M-Shwari, Kopa,
M-Shwari, M-Kopa,
KCB, M-Pesa,
KCB,
Tala.
Tala ni Ukambani ama ni wapi?
Ni kampuni ya kupeana mikopo pia.
App ya mkopo. Tala,
Fuliza.
Fuliza. Si wewe umesomea credit management? How to avoid credit, how to take loan and how to pay loan. Umesoma hizo?
Ndio.
Na unadaiwa?
Nadaiwa sana.
Unadaiwa?
Ndio.
Zimekushinda kulipa?
Zimenishinda kabisa.
Madeni ulio nao ni pesa ngapi?
Kihesabu fika kama 250,000 hivi na nusu.
Hauna nyumba?
Mke niko naye na watoto wawili.
Wangapi? Hey, Wesley. Uko na umri gani?
32.
Jobless, houseless, moneyless. Uko na fahamu zote kuhusu mambo ya loaning and credit,
Ndio.
na hiyo roho imekushinda, hautawahi sahau.
Amen.
Unafunguliwa leo. Mimi nitakupa roho. The spirit is very wealthy, the body is very poor. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe. Mtu wa Mungu, ni nakupa nafasi ya kuenda madhabahuni kabla wangu hatujawaombea. Natamani sana Mungu aliyenifungua na akanikoma mke wangu awafungue, awakomboe na awabariki. Sio kwamba huyu mtoto wangu ni mzuri kuliko watoto wengine. Njoo tu hapa Teddy. Si kwamba ni mtoto mzuri kuliko wengine. Kile ambacho najua na ninasema mbele yake akiwa hakujua, amejaribu kunipa heshima sana na wenzake sana. Si kwamba ni mzuri kuliko watoto, amejaribu kunipa heshima sana. Anajua limit. He's not better than any other person's son, but he has really tried to show respect to God's altar and the God. Natamani Mungu atunze watoto wenu na wabariki. He is not the best person. Wengine wako kule, wameketi kule. They are not the best. I don't want you to think that I have